Man istataa minkum an yakuna lahu khab'un min amalin salihin falyaf'al, yoyote atakayeweza miongoni mwenu an yakuna lahu khab'un min amalin salih, ukiweza kuwa na amali ya kheri ambayo itakuwa ni siri yako bainaka wa baina Allah, if'al, fanya hivyo. Miongoni mwa fadhila za kufanya wema kwa siri, alqabulu inda Allah. La kwanza ni kukubaliwa ibada yako mbele ya Allah azza wa jalla. Kwa nini? Wanasema kwa sababu amali unayoifanya kwa siri mara nyingi inakuwa na ikhlas asilimia nyingi kuliko amali uliyoifanya kwa dhahiri. Ndio maana anasema mwanazuoni mmoja Dhunnun al-Misri, anasema lam ara shay'an ab'atha li talib al-ikhlas min al-wahda, sijawahi kuona kitu ambacho mtu anayetaka kuwa na ikhlas kinamsaidia kufikia lengo lake kushinda upweke. Nini maana yake? Yani kufanya khairi peke yako, kujificha kadiri uwezavyo kwenye kufanya khairi. Idha kana wahdahu lam yara ghaira Allah, anapokuwa peke yake anaamini hakuna anayemuona isipokuwa Allah, na kama hakuna anayemuona isipokuwa Allah, kitakachomhamasisha kuendelea kufanya ni kule kuamini kuwa Allah ananiona na atakwenda kunilipa. Waman hubbiba ilayhi alkhalwa, na yoyote ambaye atakuwa anapenda kufanya mambo yake kwa faragha, kheri zake kwa siri, yuko peke yake, anasema huyu atakuwa ameegemea kwenye nguzo madhubuti ya ikhlas. Sasa hivi hata kiongozi mdogo akitumwa akatoe sadaka, waandishi wa habari hii so yake katumwa, itaitwa TV hii, channel hii, sijui kitu gani. Leo tumekuja hapa tunatoa msaada. Kama lengo ni kuhamasisha, alhamdulillah, lakini mara nyingine ni kujitengenezea wao mbele ya jamhuri kwamba ni watu wazuri, kumbe hawana uzuri hata kidogo. Inna Allaha yuhibbu al-abda at-taqiya an-naqiya al-khafiya, wal hadithu rawahu Muslim. Hakika Allah azza wa jalla anampenda mja mwenye sifa tatu. Sifa ya kwanza at-taqiyu, mcha Mungu, anamwogopa Allah azza wa jalla. Sifa ya pili an-naqiyu, msafi, hajabeba mzigo wa dhulma juu yake, lakini pia ni msafi katika moyo wake. Sifa yake ya tatu al-khafi, ni mtu aliyefichika, bimaana kheri zake anazifanya kwa siri, kheri zake anazifanya kwa kificho. Unapoficha kheri zako ukazifanya kwa siri, miongoni mwa fadhila tulizoahidiwa na Mtume alayhi salatu wassalam, utakuwa chini ya kivuli cha arshi ya Allah azza wa jalla yauma alqiyama, yauma la dhilla illa dhillu. Hakuna mtu ambaye, ma min rajulin yuhibbu an yarfa'ahu Allahu fi dunya, hakuna mtu ambaye anapenda ainuliwe na Allah azza wa jalla katika hii dunia kwa kudhihirisha kheri zake na matendo yake, isipokuwa Allah atamteremsha. Kifanya ili watu wakuone, watu wakuheshimu, watu wakupe nafasi, huenda ukayapata haya kwa muda, lakini mwisho wa siku utakuwa ni mtu wa kawaida. Na kadri unavyoficha kheri zako ndivyo ambavyo Allah anakuinua nafasi yako fi dunya wal akhirah. Kila mmoja ana kimadhambi chake anakifanya kwa siri, kinamsumbua kukiacha. Tengeneza mazingira mengine ya kheri ambayo utaifanya kwa siri na upate tabu kuiacha pale unapotaka kuiacha, bimaana iwe ni kheri ya kudumu. Kama ambavyo madhambi tunayoyafanya kwa siri ni sababu ya kuangamia mbele ya Allah, tujue pia kheri ambazo tunazifanya kwa siri ni sababu ya kusalimika na kuokoka mbele ya Allah azza wa jalla.